Kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana nawe, tumekuja kuzungumza nawe Yesu, tumekuja kusemezana nawe, vile tuombavyo, vile tuwazavyo, matarajio yetu yapo kwako. Vile tuombavyo, vile tutakavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Vile tuwazavyo, vile tuonavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Vile tuwazavyo, vile tuombavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Tumekuja kuzungumza nawe Yesu, tumekuja kusemezana nawe, tumekuja kuzungumza nawe Yesu, tumekuja kusemezana nawe. Haja ya mioyo yetu ijulikane nawe Yesu, tumekuja kusemezana nawe. Vile tuombavyo, vile tuwazavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Vile tuombavyo, vile tuwazavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Tumekuja Yesu, tumekuja, tumekuja. Haja ya mioyo yetu ijulikane na wewe leo Yesu, tumekuja kuzungumza na wewe, tumekuja Yesu, tumekuja zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, matarajio yetu yapo kwako tu. Vile tuonavyo, vile tuombavyo, matarajio yetu yapo kwako.
Karabasete ketayama. Zetaya ketayama. Rima sekotayaba. Rama sekete abakateri. Rama sekete. Rama sekete. In the name of Jesus. Hallelujah. Karibu sana ibadani na Mungu akubariki sana. Tunaendelea na nafasi nzuri ya somo zuri ambalo Mungu alitupa kukutana na Roho Mtakatifu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao walihudhuria ibada ya ubatizo. Ninaamini kabisa kuna namna Mungu amewabadilisha watu kwenye ibada ya siku ya jana. Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana. Haleluya. Namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu au sauti ya Mungu. Watu wamekuwa na maswali.
wanajiuliza, hii ni sauti ya Mungu au hii ni sauti yangu? Kwa sababu si kila sauti ni sauti ya Mungu, kwa sababu si kila sauti ni sauti ya Yesu. Kuna sauti zingine ni sauti ambazo zimepandwa na adui ndani yake. Kuna sauti tano unatakiwa uzitofautishe. Kuna sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu. Ni lazima ujue sauti ya Mungu wako. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, kondoo watajua sauti ya mchungaji wake. Kama wewe ni kondoo wa Yesu Kristo, Mungu akusaidie kujua sauti ya baba yako akikuita. Mungu akusaidie kujua sauti Yesu au Mungu au Roho Mtakatifu. Ana namna ambavyo akikuita utaelewa. Unajua hapa nimesemeshwa na Baba. Yohana 10 mstari wa 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua wao wanifuata. Kondoo wa Yesu Kristo wanasikia sauti ya Yesu. Yeye anawafahamu walio wa kwake. Hao ndio ambao wanasema nao. Lakini pia ni kwa sababu wako tayari kumfuata. Biblia inasema, ninawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Angalia Biblia inachotuambia hapa. Inatuambia maneno magumu ambayo natamani nikwambie. Anasema ya kuwa kondoo wangu waijua sauti. Kondoo waijua sauti. Kondoo waijua sauti. Lakini hapa anatumia neno wasikia sauti. Ni lazima Mungu akupe sikio la kusikia kuwa hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu. Ndio maana Abraham hakuhangaika. Mungu alipokuwa anataka sadaka hakuhangaika, akamchukua mwanae Isaka akampeleka katika mlima Moria, akamlaza pale, kwa sababu alisikia sauti na Mungu alimpa maelekezo kwa Abraham, kwa Ibrahim, nataka sadaka ya mtoto wako. Ndio maana hakukosea. Je, ni mara ngapi unatoa sadaka na Mungu hakukuambia utoe kiwango hicho? Au Mungu alitaka sadaka ya msimu na wewe hujaipeleka sadaka ya msimu? Lakini tunajifunza kwa baba yetu wa imani Abraham. Yeye alikuwa anamsikia Mungu kwa taarifa. Yeye alikuwa anamsikia Mungu kila anachomwambia. Ndio maana baba wa imani alijaribiwa na Mungu hata akamtoa mwanae, yeye ampendaye Isaka, mtoto wa pekee aliyetabiriwa kwa muda mrefu kama sadaka. Mungu akusaidie ujifunze kusikia sauti ya Baba. Kuna mambo machache natamani nieleze leo hii ambayo watu wengi sana hawajui. Pengine umekaa hapo nyumbani unajiuliza, kwa itakuwaje? Mbona mimi sielewi? Ni ukweli unahitaji kusikia sauti ya Mungu. Mungu ana namna nyingi anaongea. Na leo nitaongea namna moja ambayo Mungu anaongea na watu. Ayubu 33 mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu ajali. Mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika kitanda, ndipo Hufunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Biblia inasema ya kuwa Mungu anasubiria watu wakiwa wamelala, wamelala kitandani, hawawezi kabisa, wamelala kabisa. Wakiwa wamelala, Roho Mtakatifu anafungua masikio, anaanza kuambia, mara ngapi umelala, umeota ndoto na hiyo ndoto imetokea, na ukujua ya kuwa huyo ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Ni mara ngapi umelala, Mungu amekupa taarifa za kuombea kanisa fulani, za kuombea mchungaji fulani, za kuombea dhehebu fulani, ya kuombea mambo fulani, na hizo taarifa ukazipuuzia. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeona katika ulimwengu wa roho, Mungu akawa ameniletea dhehebu fulani ambalo mzee Magembe alikuwa anasali, nikaona kibao chao kimekatika. Mungu akaniambia niingie katika matengenezo. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Baada ya mwezi mmoja mzee Magembe naye akatoka kwenye ile dhehebu. Nini Mungu alikuwa ananiambia? Alikuwa ananiambia kwa ajili ya matengenezo, na mimi sikujua, lakini Mungu alinipa mzigo, maana alifungua masikio yangu kwa ajili ya kunipa taarifa ya mafundisho au ya taarifa ilipasayo kuwa nayo, ili nifanye nini? Ili niombe. Unajua Mungu hakupi taarifa mpaka umekuwa mwombaji. Mungu hakupi taarifa mpaka amefungua masikio. Si kila sikio linaweza likasikia. Biblia inasema kuna mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia. Nisikilize vizuri. Kuwa na macho haijalishi unaweza kuona. Kuna mtu nyumbani pale una macho makubwa, lakini nikikwambia, nikikuletea mgonjwa au akikuletea mgonjwa, nikikwambia anaumwa nini, ukiletewa mtu ukiambiwa ana shida gani, hauwezi kujua. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho macho yako yanaishia kuona ukutani. Lakini kuna watu wengine ukiwaletea watu, wao wana go deeper, wanaanza kukwambia alizaliwa tarehe fulani, alizaliwa mwezi fulani, alizaliwa kijiji fulani, na huyu mtu ana shida ya sukari, na ninamuona katika ulimwengu wa roho ameachana na wanawake wawili. Kwa nini haya yote? Ni kwa kuwa kuna macho ambayo wewe hauna. Roho Mtakatifu ndiyo macho yetu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatazama badala ya sisi. Kwa hiyo unahitaji kwenda mbali, unahitaji kuwa na fursa, unahitaji kwenda mbali, unahitaji kuinuka. Ni lazima umuombe Roho akupe macho, akupe masikio. Leo nitazungumza kwa habari ya kusikia. Siku nyingine nitakuja kuzungumza habari ya kuona. Biblia inasema yeye anafungua masikio wakati wa usiku. Kila Mkristo hatakiwi kulala kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku, kwa sababu saa 9 mpaka saa 6 ndio muda ambao Mungu huwa anafungua masikio. Wakristo wengi wanalala, ikifika saa 6 ndio muda wao wa kupumzika. Nilisoma post moja, mtumishi wa Mungu akasema, utakujaelewa kuwa ile janja kusema lala masaa 8, utakuja kuelewa ukiwa kaburini. Unajua kuwa ukilala masaa 8 nusu, yani kwa miezi mitatu, makore masetaya kataya unakuwa umepoteza muda mrefu sana, ambao huu muda kama ungeutumia katika maombi ungeshughulika na vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Mungu anaweza kufungua masikio. Ninakuombea jioni hii, may God, nasema Mungu wangu afungue sikio lako, afungue sikio yako. Mungu afungue sikio, Mungu afungue sikio, baba yangu afungue sikio. Ninasikia katika ulimwengu wa roho anafungua hilo sikio, unasikia tena, unamsikia yeye, yeye anasikika juu ya maisha yako. Shout hallelujah, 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 hallelujah. Listen, Bible says, Ayubu 33 mstari wa 15 anasemaje? Mstari wa 16, mstari wa 16 anasema, ndipo hayafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kuna maneno ambayo kuna watu wanasema, mimi nasahau ndoto, mimi nasahau ndoto. Wewe umeibiwa masikio, wewe umeibiwa utayari wa kusikia. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anapopita, apite na sikio lako mahali popote alipohifadhiwa, Ili taarifa zako zianze kuja kwa haraka, zianze kuja kwa haraka, zije kwa haraka, zije kwa haraka. Rabakatakataya kataya bana. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 16, ndipo nafungua masikio. Kumbe kuna masikio ya watu, wana masikio ila wasikii, wanalala ila waoti, wanalala ila wasikii, wanalala ila wajui. Na hapa kuna kulala kwa aina mbili. Kuna kulala mchana kama Petro akaona maono, na kuna kulala usiku Mungu akafungua masikio. Yote Mungu anafungua masikio. Mara nyingi mchana Mungu anafungua masikio na anafungua macho. Biblia anasema Petro wakati wa mchana aliona maono waziwazi, aliona maono waziwazi. Mungu alimpa aone, ile ilikuwa ni mchana, na akampa kusikia japo ilikuwa ni mchana. Mara nyingi Mungu anataka mazingira ya wewe umsikilize. Makatarama seketeketeketelega baradumanendegetayama rema sekataya kataya mandelele rema seketele mahende kutaria rama seketere katara mahante ketarama rama seketeketere. If you can speak in tongues, speak. Rama sekata kataya kovadara mandi raba seketele kavateria mahande rama seketele kavateria mandere rama seketele. Bible says Yohana 12:28 hadi 30. Biblia inasema Baba utukuzwe kwa jina lako. Anasema Baba utukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, imelitukuza nami nimekutukuza tena. Ni lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Baba kutokea mbinguni anapotaka kuongea na wewe. Kuna muda Mungu anakupa taarifa kwa huyo kijana ni kimeo, ameoza, hawezi kuenda na maono yako. Anakupa taarifa kabla hujaingia kwenye ndoa, huyo binti ni kimeo, ameoza, na wewe unang'ang'ana. Na Mungu amekupa maono mengi, Mungu amekupa ndoto nyingi, shetani amekuibia. Kila ukiamka unasema nilimuota, nilimuota, lakini nimesahau, lakini nimesahau. Natabiri juu yako leo hii, ndoto zako zozote zilizokaa muda mrefu zianze kurudi, zianze kurudi, zirudi tena.
Rudi katika jina la Yesu.
Ndoto zako ulizokuwa unaziota alafu zinatokea, zianze kurudi, zianze kurudi, zianze kurudi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zianze kurudi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 29 anasema, basi mkutano ulisimama karibu, wakasikia walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo, wengine walisema malaika anasema naye. Hivi unaelewa, Roho Mtakatifu akiwa anaongea na wewe au Mungu Baba akiwa anaongea na wewe, kuna watu wengine wanahisi ni malaika, wanahisi ni makarubi, wengine wanahisi ni maserafi, kumbe ni mzee wa siku anaongea na wewe. Amos 3 mstari wa 7, Biblia anasemaje? Hakika Bwana Mungu hata nena neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Hesabu anasema hakika Musa hakiwepo katikati yenu, sitaacha kujifunua. Mante karabaseke kekekekele mahandele kabaronde. Biblia inasema Musa akiwepo nitajifunua. Maana Mungu alikuwa anajua Musa ana uwezo wa kumsikia. Musa alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitajifunua kwake waziwazi. I pray for you in the name of Jesus. Yahweh ajifunue kwako waziwazi. Mungu wetu ajifunue kwako waziwazi. Nasema ajifunue kwako waziwazi.
Amen.
Ajifunue kwako waziwazi.
Amen.
Ajifunue kwako waziwazi. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea jioni hii, Mungu ajifunue kwako waziwazi. Kwenye hiyo biashara ambayo umekaa muda mrefu hauoni wateja, Mungu ajifunue kwako waziwazi. Kwenye hiyo kazi, Kwenye hiyo ndoa umekaribia kuachika, umekaribia kudivorce, umekaribia kwenda mahakamani. Mungu aseme na wewe. Mungu aseme na wewe. Kwenye hiyo project unaenda kuingia, unaenda kuingia kwenye hiyo project. Ninatabiri na mtu mmoja, namsikia anaenda kuingia kwenye project fulani, lakini hana uhakika. Mungu wangu aseme na wewe usiku huu wa leo, siku hii ya leo, aongee na wewe kwa jina la Yesu. Shout hallelujah, hallelujah. Makoteria maseketeleka parana. Biblia inasema mstari wa 30, Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwepo kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Kuna sauti zingine Mungu anazileta si kwa ajili ya mtumishi, ila ni kwa ajili ya watu. Mwenyewe haelewi. Unasikia anasema sijui hii inamaanisha nini, maana yake hajamletea yeye, maisha ni ya mtu mwingine. Anasema sijui nini hiki, lakini ninaona, hii ninasikia, kuna jina nasikia, kuna jina nasikia hapa, na mtu huyu yuko hapa ananitazama, jina lake nasikia makora masekataya makora mania rima seketeria makanderia mande mande kobatara maseketeleketaya mante korabasia. Sijui unanielewa. Katika ulimwengu wa roho kuna namna Mungu anaweza kujifunua kwako katika sauti, katika maono. Ndio maana Yesu anasema sauti hii haikuwa kwa ajili yenu, haikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa ni kwa ajili yenu. Yesu Kristo, Mungu Baba, akitaka kuongea na mwanae, kuna namna anaongea naye na yeye anamsikia. Ninakuombea leo hii Mungu Baba akupe namna ya kumsikiliza. Rema koparabasete remande ketarabaseketele kotayama rima seketele kabala bandele kantala kandele bandele kantele kandera rema konde rima sente gandere mahantela rema sokopara ante ketariama rama sheketele kantele kantarama. Hallelujah, hallelujah. Biblia inasema Yesu Kristo akaanza kusema na Mungu na watu wakahisi hizi taarifa anazitoa wapi? Lakini kumbe ni Mungu Baba alikuwa anampa taarifa. Jioni ya leo Mungu akupe taarifa. Jioni ya leo Mungu akupe taarifa. Kuna mtu mmoja unasumbuka kwenye mahusiano na unaniangalia kwenye television na hujui huyo mtu ni mtu sahihi au sio sahihi. Mungu aseme na wewe, hakupe taarifa, aseme na wewe, sauti yake ijidhihirishe kwako. Na nitasema sauti nne zilizobakia. Sauti ya pili ni sauti ya kwako. Unajua wewe ukiongea unaweza ukajielewa. Hii ni sauti ya pili. Sauti ya tatu ni sauti ya shetani. Shetani akiongea anaweza kupanda kitu juu yako. Lakini sauti ya nne ni sauti ya mazingira. Mazingira yanaweza kuongea na ukahisi ni Mungu, kumbe sio Mungu, kumbe ni mazingira. Kuna watu wengine walienda kufungua makanisa, walijua ni Mungu ameongea, kumbe ni kwa sababu walikuwa wanahisia. Ninaomba kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine ni wachungaji, waliacha kazi. Mungu hakuambia waache kazi, wakakimbia wakaenda kuacha kazi, eti kwenda kufungua kanisa. Baadaye wanajuta, wanasema sijui maisha yangu yamekuwa hivi. Kumbe Mungu hakutaka waache kazi, ila ni hisia ziliwapelekea kuwa Mungu anataka waache kazi. Ninakuombea leo hii, usihisi mwanangu, sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Makoterema santa kataya gadara mande. Haleluya! Lakini sauti ya mwisho, na hii sauti ina nguvu, ni sauti ambayo ina mambo mawili. Sauti hii ina vitu viwili. Ni sauti ya mchanganyiko, hauelewi, inakuwa undefined. I pray for you in the name of Jesus. I pray for you in the name of Jesus.
Yesu akusemeshe kwa sauti yake. Nitapokea simu chache za watu ambao wanataka kusikia sauti ya Mungu juu ya maisha yao. Piga simu yako sasa hivi, mahali popote ulipo. Pengine unatamani kusikia sauti ya Mungu wako juu ya maisha yako. Piga simu yako kwa hizi dakika chache, na dakika 2, 2 minutes. Lakini kesho nitakuwepo Kibaha maili moja. Nitakuwepo pale Kibaha maili moja. Nitakuwepo pale. Jinsi ya kufika Kibaha maili moja, unatakiwa kupanda gari tokea Mbezi, unaenda mpaka Kibaha, unashuka Sheli, unaulizia Countryside, na Mungu akubariki. Unapiga simu kutoka wapi? Oh, amekatika kwenye line. Makateria masata katayama. Rima kataya masende ketayama. Kwa hiyo dakika chache, bakia dakika moja. Mandi kitiri masataya kataya ba. Mandi keteria masitaya ma. Unapiga simu tokea wapi tafadhali?
Halo.
Unapiga simu tokea wapi?
Napiga simu kutoka mkoa wa Arusha.
Uko Arusha.
Arusha.
Unatamani Yesu akusaidie nini? Unatamani Yesu akusaidie nini jioni leo? Unataka ni Yesu akusaidie nini? Makotere masata kataya makora masa. Nibakiza simu moja ya mwisho. Huyu anaweza kuwa na bahati. Unapiga simu kutoka wapi? Yes, unapiga simu kutoka wapi? Unaweza kuongeza sauti ya simu yako. Unapiga simu kutokea wapi tafadhali? Hana bahati pia. Siku ya kesho nitakuwa pale Kibaha maili moja nikiwaambia watu kwa habari ya sauti ya Mungu juu ya maisha yao. Unapiga simu kutokea wapi? Unaweza kuniambia unapiga simu kutokea wapi?
Tokea Tabora.
Kutokea Tabora. Ninasikia nikusaidie mama. Hii ndio mara ya kwanza unanipigia simu?
Ndio.
Unatamani Mungu akusaidie.
Ndio.
Hey.
Ndio.
Nisikilize vizuri. Nasikia maelekezo haya. Mungu amekuamini kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza ni wewe kuwa msaada nyumbani kwenu. Lakini ninaona kwenye ulimwengu wa roho hauna mikono, imekatika. Hakuna fedha unashika kwenye maisha yako. Mikono yako yote imeoza. Kila unachokijaribu kukishika hakiwezekani. Mtoto wa kwanza wa kike ni nani nyumbani kwenu?
Wa kwangu wa kwenye familia
Ulikuwa usikilize maelekezo vizuri. Kwenu nasema
ni dada, ndio.
yeye, anasema yeye ni dada ndio. Unasikia anasema yeye ni dada.
Kwa hiyo adui amefunga kila kitu cha maisha yake, mikono imefungwa, laana zinatokea kwako. Mungu akusaidie. Hauna utayari wa kufunguliwa. Unapiga simu kutokea wapi? Unapiga simu kutokea wapi?
Piga simu kutokea Singida. Singida.
Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Yes, I need mtu kama huyo. Ninasikia sauti ya Mungu inaniambia, Roho Mtakatifu ananipa mambo matatu ya kufanya kwako. Jambo la kwanza, nilikuwa naona ajali ya pikipiki. Na jambo la pili, nilikuwa ninaona mgogoro kati yako wewe na watu wa tumbo la babako mdogo, yani watu wa kwenu. Na jambo la tatu, naona mgogoro juu ya mwanamke. Hivi vitu vitatu, unafahamu nini kwa habari ya hivi vitu vitatu tafadhali? Kwa dakika chache tafadhali.
Nafahamu mgogoro wa baba mdogo na babangu.
Unafahamu mgogoro wa baba mdogo na babako? Ni kweli. Nitakuombea sasa kwa sababu ya muda. Nitakuombea. Ni kweli. I pray for you. Father, in the name of Jesus. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Asante Yesu. Wewe inuliwe, wewe ubarikiwe. Inuka zaidi ya Bwana. Hata huyu umesema naye, ni wewe umesema mambo ya siri. Makotera masende ketaya ba. Mande kitaya masende ketaya ma. Holy Spirit, thank you. Kila mtu akasikia sauti yako hapo nyumbani. Mtu yote walalapo wawe na uwezo wa kusikia. In Jesus name, Father, I pray. Amen. God bless you na nikutakie vipindi vyema. Endelea kutazama Rabi TV. Natamani kuwa mmoja kati ya watu ambao uko tayari kupartner pamoja na sisi au kuungana nasi kupitia Injili. Chukua namba ya television yako, tutumie message kuwa mtumishi, ninawiwa, pengine nina sadaka, ninawiwa na jambo la kusema. Mungu akubariki sana. Usipige simu baada ya kutoka kwenye kipindi cha television. Tuma message WhatsApp na kawaida utajibiwa. Ninakutakia utazamaji mwema wa TV pendwa Rabi TV, kisima cha maarifa.